Yes, bana, Simba amepoteza mchezo wa leo kwa goli 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mechi ambayo ilionekana wazi kabisa tangu mwanzo kwamba leo huenda Simba akapoteza kutokana na kikosi ambacho kocha Pantev pamoja na Matola walikipanga. Yaani mapema kabisa mimi nilisema hilo kwamba Simba wana uwezo wa kushinda hii mechi, lakini kwa kikosi walichopanga inaweza ikawachukua wakati mgumu sana kuweza kushinda au kupata matokeo katika mchezo, kwa sababu wamecheza bila mshambuliaji hata moja. Yaani kikosi kimekuwa na viungo sita ambao wote kazi yao ilikuwa ni kupossess, kwa maana kumiliki mpira katikati ya uwanja, lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kufunga magoli. Wametengeneza big chance kama tano ambazo zote wamepoteza nafasi. Chance mbili kubwa ambazo wamekosa goli. Morris Abraham
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
kumiliki mpira katikati ya uwanja, lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kufunga magoli. Wametengeneza big chance kama tano ambazo zote wamepoteza nafasi. Chance mbili kubwa ambazo wamekosa goli. Morris Abraham, Joshua Mutale alifanya kazi yake vizuri kabisa, lakini akashindwa kufunga Morris Abraham. Kipa hayuko, amesogea pembeni kabisa, anapiga mpira unagonga mwamba na unatoka nje. Lakini baadaye nafasi nyingine pia inapatikana kipindi cha pili. Tayari Morris anapiga pasi nzuri na mkuta Elie Mpanzu, hakuna mshambuliaji, inabidi Elie Mpanzu apambane kulazimisha, anampiga chenga kipa, alafu anadondoka, anapiga mpira unagonga nyavu za nje, watu walishanyanyuka wakijua tayari amekwisha funga. Kwa hiyo yote hayo ni weakness ya kutokuwa na mshambuliaji, kwa sababu unatengeneza nafasi za muhimu halafu unashindwa kwenda kuzitumia ama kuzimalizia. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji ulionao wote asili yao ni viungo, hauna mshambuliaji ambaye anaweza kwenda kuamua mechi, kwa maana anaweza kuamua matokeo, kitu ambacho leo kimewatesa na kuwadhoofisha sana Simba, kwa sababu huwezi ukacheza na timu kama Petro de Luanda alafu ukajaza viungo wote, hakuna mshambuliaji mbele, unamwacha Jonathan Sowah nje, unamwacha Selemani Mwalimu nje, unamwacha Steven Desse Mukwala nje, alafu Joshua Budo Mutale ndo unamweka kama namba 9 wa uongo, yani false number 9. Wakati Neo Maema hata mazoezini anaonekana hafanyi vizuri, lakini pia hata kwenye mechi za ligi Neo Maema anaonekana hafanyi vizuri, lakini anapewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Simba kwa siku ya leo. Tena anazima dakika zote. Can you imagine? Kwangu ni weakness za walimu Pantev, namna ambavyo anafanya upembuzi akinifu katika upangaji wa kikosi, amekuwa akifanya makosa sana. Na leo nilitegemea mwanzo, mimi nilipanga kikosi changu mapema kabisa. Nikasema hiki kikosi kama atapanga hivi kocha Pantev, basi inaweza ikawapa Simba matokeo. Katika eneo la mbele nilimwanza na mtaalamu Jonathan Sowah, alafu nikaanza na Elie Mpanzu, nikaanza na Morris Abraham akacheza winga ya kulia, alafu namba 10 nikamweka Jean Charles Ahoua. Kwa nini nilianza na Ahoua mimi binafsi? Kwa sababu najua ni mechi ngumu, inahitaji wachezaji wenye maamuzi, wachezaji ambao wanaweza kupata chance mbili, free kick, penalty, akafanya kazi. Sasa badala yake akacheza katika eneo hilo akamweka Neo Maema, unaona bwana. Alafu katika eneo hilo akamweka Neo Maema, Mutale kule juu, alafu huku chini ndo akamweka Maodo Kante, akamweka Nabi Kamara, alafu kule akacheza Mligo. Mimi nilivyopanga, nilianza leo Nabi Kamara angecheza kushoto kwa ajili ya uzito wa mechi. Kapombe angecheza kulia, mabeki wakati Rushine pamoja na mwenzake Nangu, hakukuwa na shida yoyote. Eneo la kiungo pale juu nilijua Kagoma yuko tayari bora, angecheza pengine na Alassane Maodo Kante, alafu Nabi Kamara angecheza kama fullback ya kushoto, kwa maana angemsaidia kazi Anthony Mligo. Mligo angeanzia bench kwa sababu hii ni mechi inayohitaji experience players. Ukumbuka hatua ya makundi, mtu kama Anthony Mligo hajawahi kucheza. Unampa nafasi kama hii leo, ndo yale makosa yanafanyika, anaondoka na mpira, anapigwa, anapelekwa chini, inatokea yeye anajua ndio foul, mwamuzi anasema hakuna kupeta katika hilo, na goli limepatikana kwake kwa bwana mdogo Anthony Mligo, kwa maana alipokuwa anaondoka na mpira anataka kupiga cross, alivyochelewa beki wa timu ya Petro de Luanda akampiga chini kiatu, lakini ikiwa jepesi sana. Badala ya nyanyuke aonyeshe maturity, yeye akalala chini.
Mwamuzi akapeta. Mwamuzi aliyopeta ikapigwa pasi ya kwanza, ya pili, jamaa anapiga goli. Kwa maana goli linafungwa mabeki wa Simba wakiwa wote wametahamaki. Kila mmoja amekaa kwenye engo yake. Rushine amekaa engo yake, Kapombe amekaa engo yake, lakini pia mtu kama Wilson Nangu amekaa engo yake. Na ule mpira unapigwa, unamgusa kidogo Rushine Rock kwenye tobo, alafu inamkuta Yakubu Sulemani akiwa amekaa vibaya. Kwa hiyo ni namna ambavyo kikosi kilivyopangwa, na ni makosa ambayo siku zote unaweza kusema kwamba kocha yeye ndo anatengeneza makosa ambayo hayana faida, kwa sababu huwezi ukaanza na viungo sita alafu na washambuliaji na ukashindwa kuwatumia, kwa sababu kazi ya washambuliaji ni nini? Umesajili mtu kama Jonathan Sowah, umemsajili na Sowah alivyokuwa Singida Black Stars mechi 14 kafunga goli 13 kwenye ligi. Simba wanamfahamu, aliwafunga goli 2 kwenye mchezo wa ligi pale katika uwanja wa Kwaraa, na ilikuwa ni mechi ya hatua ya robo finali michuano ya CRDB Federation. Lakini ukiangalia mtu kama Selemani Mwalimu amecheza hadi FIFA Club World Cup, unamweka benchi na achezi kabisa hii mechi ya leo. Shame, shame, ni aibu kweli kweli. Lakini pia unaweza ukamweka, unakuja kumweka Mukwala dakika za mwisho. Sasa kama ulikuwa una mpango wa kuwatumia, why usiwatumie mapema? Umeona tayari maji yamezidi unga, unamweka mtu kama Jonathan Sowah, ambaye huyo Sowah pia mipira ikawa imfikii, viungo anacheza tu katikati, pasi hazifiki kwa wakati. Jean Charles wale wamecheza kama vile ana kiburi hivi, yani amecheza mpira wa kawaida sana, alikuwa very cool, alikuwa mpole mno, na inawezekana wachezaji wa Simba tayari wameanza kuwa na ile migomo baridi kwa sasa, kwa maana kwamba mechi tough kama hii kocha anafanya ana select wachezaji ambao anajua yeye wachezaji wa muhimu wawape nafasi. Mtu kama Jean Charles wale wamecheza very weak, very poor, amecheza kawaida sana. Kwa nini amecheza kawaida sana? Kwa sababu ameona hathaminiki kwa sasa, apewe nafasi ya kucheza. Yaani Neo Maema anaanza mbele yake yeye kama mchezaji ambaye msimu uliopita alihusika kwa idadi kubwa ya magoli, alifunga takriban goli 16, akatoa assist 9 kwenye ligi kuu. Goals involvements overall alihusika kwenye magoli 25. Unaona bana, lakini pia hata kwenye michuano ya CAF Jean Charles Ahoua alikuwa alihusika na namba kubwa sana magoli, outstanding performance ya kwake binafsi. Leo mechi tough kama hii, kocha anaweka watu makapi tu, watu ambao hawana uwezo tu, watu ambao wanaenda wanagusa mpira wanagusa kidogo wanadondoka, watu ambao hawapigi pasi za maana, hawapigi key passes, watu ambao hawatengenezi big chances, watu ambao wanapata free kick wanapiga mipira inaenda juu, haivuki hata ukuta. Yani pale ndio yuko pale juu kama namba 9 wa uongo, yani false number 9. Yani kwa maana kwamba atakuwa akisaidiana katika eneo la mwisho pale. Kuna wakati Elie Mpanzu anakaa pale juu. Kwa hiyo kikosi jinsi kilivyokaa kimekaa kimtego sana, kwa sababu kocha ameanza na viungo wote. Kwa maana katika eneo la ushambuliaji hajaanza Joshua, hajaanza Steven Desse Mukwala, hajaanza pia Selemani Mwalimu, pia hajaanza Jonathan Sowah. Hao wote wako bench. Just imagine, Jonathan Sowah yuko benchi, Selemani Mwalimu yuko benchi, halafu pia mtaalamu mwingine aliyoko benchi ni mwamba Steven Desse Mukwala. Can you imagine? Yaani dude kama Lisoa mechi kama hii anaanzia bench, mechi dhidi ya Petro de Luanda, alafu Mukwala benchi, alafu Mwalimu benchi, alafu anaanza na viungo. Sijajua kocha anachokitafuta nini, kwa sababu nimeona hata kwenye mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs hata Gaborone alifanya hivyo, walikuwa wanatokea benchi, lakini kwa namna ambavyo alistruggle mechi aliyocheza katika dimba la Mkapa dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya Eswatini, alistruggle kwa sababu pia hakuanza na mshambuliaji yoyote, hakuanza na mshambuliaji hata moja. Leo hii Neo Maema anaanza, Mutale anaanza, Mpanzu anaanza. Uliza kwamba Morris vipi? Morris anaweza vipi kwenda kuhandle hiyo pressure pale? Neo Maema to me bado anahitaji kupambana, anahitaji yeye mwenyewe kujitafuta kwa sababu bado hajajiimarisha hata kwenye mechi za ligi. Mechi ngumu kama ya leo huwezi ukampa Neo Maema akaanza. Sioni kama watakuwa na excuse yoyote. Yaani sioni kama watakuwa na lolote la kuweza kuwaeleza wana Simba au kueleza viongozi wa Simba kwamba mlifikiria nini mechi ya Petro yenye wachezaji wakali namna hii, kina Paciência wako ndani pale, wana uwezo mkubwa mno wa kucheza, mnawezaje kuanza tu na viungo washambuliaji lakini naacha mshambuliaji hata moja? How come? Tayari tumeona Esperance Sportive pamoja na Stade Malien, ngoma iliisha suluhu bila bila kule nchini Tunisia. Sasa Simba akifanya mzaa mzaa, ina maana ili kundi linaweza likawa gumu kwao.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.